Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kustafidi na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha. Wa maisha.
Kongitaka nitainama sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Pendwa mtazamaji wa Africa TV, chaneli yako bora kabisa. Hakika tumepoteana kwa siku kadhaa, lakini alhamdulillah, hili lote ni kutafuta ili tukuletee kile ambacho ni bora kabisa. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tunaungana kwa pamoja kwenye kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Quran, kipindi ambacho lengo lake ni kujengeana uwezo kwenye kuisoma Qurani tukufu katika sura ya uhalisia ambao unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, kabla ya kuendelea na kipindi chetu, niitumie fursa hii kwanza kukuombea amani na baraka na rehma za Mwenyezi Mungu zikufunike hapo ulipo. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu hii, nitumie tena muda huu kukuomba na kukualika tuwe pamoja katika wasaa ambao tuliukosa kwa muda kadhaa. Hivyo basi, ni mara nyingine tena, ni fursa nyingine tena kwetu kukutana katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani kinachokujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Basi leo tunaendelea kuishi na Qur'ani tukufu. Leo hii tutaishi na Surat Qaf. Hivyo basi ni kuombe moja kwa moja tuendelee kuwa pamoja ili tujifunze Surat Qaf kwa pamoja. Leo hii tutasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6 ya Surat Qaf. Desturi ilivyo, huwa tunaanza kupeana ujumbe unaotokana na zile aya ambazo tunaishi nazo. Sura yetu Suratu Qaf ni sura ambayo ni makia, ni sura iliyoshuka Maka. Tunaposema kwamba ni sura iliyoshuka Maka, tunamaanisha ya kwamba ni sura iliyoteremka baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuhama kwenye maisha yake ya Maka na kwenda kuishi. Hapana, samahani. Qur'ani ya Maka ni ile Qur'ani ambayo imeshuka kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajenda kuishi Madina, kwa maana ya kwamba bado anaishi Maka. Hivyo sura hii tukufu imeshuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa bado anaishi Maka. Ujumbe gani tunajifunza leo hii? Leo hii tunajifunza katika hizi aya 6. Tuchukue pale aya yetu ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kutumia Qur'ani tukufu. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaratibu wake ni kuapa kwa kiumbe chake chochote. Na mpaka ikifikia Mwenyezi Mungu anaapa kwa kupitia vitu vyake, Basi hii ni kuonesha kwamba hicho kitu ni kitukufu sana. Mwenyezi Mungu anaapa kwa Qur'ani tukufu hii. Kwa nini anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anaapa, anachokiapia ni ule uwepo wa siku ya kufufuliwa, kwamba hiyo siku tutafufuliwa baada ya kufa, tutazikwa, tutakaa makaburini mwetu, halafu tutakuja kufufuliwa. Tukishafufuliwa sio basi, bali kule kutakuwa na kuulizwa kutokana na haya maisha yetu ya duniani tuliyoishi, tuliishi vipi. Hivyo tutakuja kuulizwa kwa kila lile ambalo tulilolifanya, kwa kila lile ambalo tulilolizungumza, liwe kubwa liwe dogo. Unaweza ukaona kwamba unazungumza kwa utani, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo likawa ni kubwa, ukashindwa namna ya kujieleza. Hivyo basi, kabla hujafanya chochote ndugu yangu, kabla hujazungumza chochote kile ndugu yangu, unachotakiwa kwanza ni kutafakari kabla ya kuzungumza, ni kutafakari kabla ya kutenda, ili unaposema, ili unapotenda, basi hakikishe unatamka au unatenda jambo ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ujumbe wetu ambao leo tume idhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa moja kwa moja tuingie katika ubao wetu kwa ajili ya kujifunza Qur'ani tukufu. Kama ambavyo tulizungumza kwamba tutasoma leo Surat Qaf, hivyo basi tutakwenda kusoma aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Niombe sasa tuingie katika ubao ili tuweze kuona nini tunajifunza siku yetu hii ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum wa qala al-kafirun هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. Tarudia kwa mara ya pili. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum Faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha وما laha min furuj. Tunarudia kwa mara ya tatu na ya mwisho. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Qad 'alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Mpaka hapa sasa sisi studio tunafika tamati ya usomaji wa mfano na tunakwenda kupumzika kidogo. Baada tu ya mapumziko hayo yatakuwa ama utakuwa ni ule wasaa wako adhim kuweza kupiga simu ukaungana nasi kwa kusoma, na nambari zetu ni zile zile. Hivyo basi ni kuombe usende mbali, kwani mapumziko yetu ni mafupi, halafu ni wakati wako. Tupumzike kidogo.
له من هاد.
Wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Sasa ni wakati ule wako wewe kuweza kushiriki pamoja nasi kwa kupiga simu yetu, na nambari zetu ni zile zile. Kipindi hewani Jifunze Quran, na sasa ni wasaa wako. Salamu alaikum mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Hassan kutoka Moshi.
Karibu sana Mama Hassan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafirun hadha shay'un ajib. Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Qad alimna ma tanqusu al-ard. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Sadaqallahul azim.
Ahsanti, tukushukuru mama yetu Mama Hassan, tukuombe uendelee kutufuatilia ili tujaribu kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo tutafanikiwa. Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji hewani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na Ukhti Laila kutoka Zanzibar.
Karibu Ukhti Lailat.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir.
Oh, Ukhti Lailat huyo amepotea. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu alaikum. Ukhti Laila tumempoteza, lakini tumempata mwingine, yeye bado hajawa nasi, ijapokuwa simu yake tayari iko hewani. Tunaomba awe nasi na sauti ya TV yake. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Nikuombe salama, nikuombe upunguze sauti ya TV.
Haya, asante, napunguza.
Haya, nani mwenzangu?
Naitwa Aisha, natokea Zanzibar.
Karibu usome Ukhti Aisha.
Haya, asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Aidha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj.
Sadaqallahu al-azim.
Masha Allah. Ahsante ukhti Aisha, tukuombe nawe uendelee kuwa nasi tukiwa tunapokea simu ya mtazamaji mwingine. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mwenzetu unatoka wapi?
Unaongea na Swafa kutoka Zanzibar.
Karibu sana ukhti Safa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil majid. Bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un 'ajib. A'idha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id. Qad 'alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Sadaqallahu al-azim.
Ahsanti ukhti Safa, tukuombe nawe uendelee kuwa nasi na sisi tunaendelea kupokea simu za wapendwa wetu. Mtazamaji, salamu alaikum. Haya, tukiwa tunasubiria simu zenu wapendwa wetu, kipindi chetu kimerudi tena kwa aina ile ile, hivyo basi tuwe pamoja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mtazamaji wangu huyo naambiwa amepokea, ametoweka, lakini muda wetu bado unaturuhusu kupata simu kadhaa. Mtazamaji, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haya, tuwape pole wale ambao tumewapoteza, lakini bado muda wetu unaturuhusu kupokea simu zenu wapendwa wetu. Hivyo tunakuombeni tuwe pamoja ili tuweze kujifunza Qur'ani tukufu kupitia kituo chetu bora Africa TV. Africa TV inatuletea vipindi vilivyo bora, mojawapo jifunze Qur'ani tukufu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, basi tuutumie muda huu kujaribu kushauri kwa wale ambao tayari wameshapata fursa ya kusoma, na pale tu tutakapopata mtazamaji anataka kusoma, basi tutampa kipaumbele yeye. Tuanze na Mama Hassan, mama yetu kutoka Moshi. Masha Allah, tabarakallah, amesoma vizuri sana, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo haya tutamuomba ayafanyie. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, naona ametoweka, network inatusumbua leo. Mama Hassan amesoma vizuri kama tulivyozungumza, lakini kuna baadhi ya maeneo insha Allah yeye mwenyewe alikuwa akijitahidi kuweza kujirekebisha, na alhamdulillah baadhi ya maeneo alifanikiwa kwenye hilo. Kwa mfano kwenye tamko wazayyanaha alipata tabu kidogo, lakini akajirekebisha yeye mwenyewe. Ile tabu ya kujirudia rudia tumpongeze kwa lile. Simu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani mwenzangu, uko wapi?
Mwashamba Bakari kutoka Zanzibar.
Nani?
Mwashamba Bakari kutoka Zanzibar.
Karibu Mwashamba.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil majid. Bal ajibu an جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Haya,
صدق الله العظيم.
tukushukuru Ukhti Mwashamba kwa kuungana nasi na tukuombe uendelee kutufuatilia na sisi tukiwa tunapokea simu zetu mbili za mwisho. Tulikuwa kabla hatujapata simu hizo mbili, tulikuwa tunazungumza na kumzungumzia usomaji aliyosoma Mama Hassan. Simu, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani mwenzangu, napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Halima, napiga simu kutoka Buza.
Karibu sana Ukhti Halima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un 'ajib. Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Qad 'alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amri marij. Afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Sadaqallahul azim.
Tukushukuru Ukhti Halima na tukuombe uendelee kuwa nasi ili tuweze kushauri baadhi ya maeneo machache. Simu yetu ya mwisho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sadaqallahul azim.
Salamu alaikum.
Shukuru Ukhti Halima na tukuombe uendelee kuwa nasi ili tuweze kushauri baadhi ya maeneo machache.
Mtazamaji tayari uko hewani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikuombe upunguze sauti ya TV yako.
Sawa.
Haya, punguza halafu jitambulishe uanze kusoma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naitwa Ummu Hafsa
Kutoka wapi Ummu Hafsa?
kutoka Dar es Salaam.
Haya, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك لرجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منه وعندنا كتاب حفيظ.
Ummu Hafsa,
بل
Ummu Hafsa, hebu rudia hiyo qad alimna.
نعم.
Umenipata?
قد علمنا ما تنقص الأرض منه
Naam.
وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. الله أكبر.
Barakallahu fik. Huyo ni Mama Hafsa. Tukifikia tamati kwa wasomaji wetu wa leo hii, na sasa moja kwa moja tunakwenda katika uchambuzi kwa wasomaji wetu wa leo. Tukianza na Mama Hassan, tulishaanza kwa kumpongeza kwa kujirekebisha baadhi ya maeneo yeye mwenyewe. Sasa tumshauri yale maeneo ambayo sisi tunaona haya yanahitaji kufanyiwa marekebisho. Sehemu ya kwanza ni kosa ambalo lilikuwa ni la kuzidisha viwango vya mada katika maeneo ambayo yalikuwa hayahitajiki kuzidisha viwango hivyo, au kwa lugha nyepesi kuvuta sana katika maeneo ambayo haihitajiki kuvutwa sana. Kwa mfano tamko hadha, hadha, ha na dha zote mbili tunatakiwa tuvute haraka mbili, maddu tabii au maddu asli, haraka mbili tu, lakini kwa Mama Hassan ilikuwa zaidi ya haraka mbili. Haya yalijirudia mara kadhaa katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo tuombe iwe ni hadha, faqala alkafiruna hadha, hadha, isiwe hadha hadha. Hii siyo sahihi. Iliyo sahihi hadha, faqala alkafiruna hadha, namna hiyo. Hii ni eneo la kwanza, lakini eneo jengine ni hizi mwishoni, hizi aya. Hizi aya zetu takriban zote kwa siku ya leo, huku mwisho tunatakiwa tuzigonge, isipokuwa aya hii ya 4 tu. Aya nambari 4 ndiyo huku mwisho hakuna hukumu ya kugongwa, au wanaita wenyewe alqalqala. Kwa hiyo hii aya peke yake ndiyo ambayo haigongwi, lakini hizi nyingine zote tunatakiwa tuzigonge. Mama yetu hakufanya hivyo, alisoma tu walquranil majid. Hapana, tuisikie walquranil majid, walquranil majid, au shay'un ajib, shay'un ajib, au furuj. Namna hii tuisikie. Kwa hiyo hizi tunamuomba mama yetu aziangalie vizuri. Sehemu nyingine ni tamko minhum. Minhum, hapa hakuna ghunna, isiwe minhum minhum, iwe tu minhum minhum minhum, bila ya kuwa minhum. Huyu ni Mama Hassan. Tunasikitika tumempoteza Ukhti Laila, hakushiriki nasi vizuri. Mwenyezi Mungu ambariki na mara nyingine tuwe naye pamoja. Ukhti Aisha, masha Allah, alisoma vizuri sana, isipokuwa eneo hili Tamko mitna, mit, mit, kuna kitu hii sauti hii mit, mit, wenyewe wanaita alhams, mit, mit, mitna, mitna, isiwe aidha mitna, aidha mitna, mitna, sio sawa sawa. Lililo sawa aidha mit, mit, aidha mitna, mitna, isiwe mitna. Nadhani hapo itakuwa nimeeleweka vizuri. Eneo jengine ni katika zile ghunna kiujumla wake, sehemu ambazo zina ghunna, dada yetu huyu alikuwa akizipunguza vile viwango. Kwa mfano amri marije, ahakikishe haraka mbili, amri marije, amri marije, yanzuru, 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 namna hii. Hizi ghunna ahakikishe zinatimia haraka mbili. Tukitoka na hapa tunaendelea kusalia kule Zanzibar kwa Ukhti Safa. Ukhti Safa masha Allah, naye amesoma vizuri. Tumuombe tu baadhi ya maeneo haya kama matatu ayatekeleze kwa sura hii tunayomweleza. Sehemu ya kwanza ni hii harfu yetu qaf, aliivuta lakini uvutaji wake haikutimia haraka sita. Hii ni katika maddu allazim alharfi, almaddu lazimu alharfi, ambazo tunatakiwa tuzivute haraka sita luzuma. Hakuna njia nyingine vyovyote vile utakayopita usifikishe haraka sita. Kwa ni lazima hapa ukisikia mtu anasoma qaf qaf bado hajafika sita, inakuwa sio sahihi. Iliyo sahihi ni kusoma haraka sita, qaf. Kwa hiyo hapa apaangalie vizuri. Lakini sehemu nyingine alikuja akaigonga tamko hafidh, hafidh, asiigonge, iishie tu wa indana kitabun hafidh, hafidh, isiwe hafidh hafidh, hapana, hafidh, namna hiyo. Ama kuhusiana na qalqala, hizi sehemu za mwisho masha Allah alizigonga zote hizi, lakini kuna tatizo kidogo, unapatikana udhaifu kwenye kuzigonga kwake. Kuna udhaifu kwenye kuzigonga kwake. Ajibe, ajibe, hapana, igonge ni kubra. Ajibe, ajibe, marije, furuje, namna hiyo, zigonge vizuri, wala usiwe na wasiwasi nazo. Twende kwa Ukhti Mwashamba, masha Allah, naye alisoma vizuri sana, alisoma vizuri sana, lakini kuna maeneo haya mawili tumuombe ayaangalie vizuri. Eneo la kwanza ni hapa, alisimama bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, alisimama hapa vizuri sana. Alipokuja kuanza akaanza hapa hum mundhirun minhum. Sasa tatizo linakuja hapa alipoanza, sio mahala salama kuweza kuanza. Kwa hiyo hapa tumuombe yeye aangalie vizuri, alitakiwa aanze hapa anjaahum mundhirun minhum. Kwa hiyo hapa tumuombe apaangalie vizuri. Hali kadhalika fi amri, fi amri, fi amri, hapa alivuta haraka mbili, alivuta haraka mbili. Tunakubali upo wajhi ama ipo njia ya kusoma hapa haraka mbili, lakini kwa kuwa huku mwanzo alishavuta zaidi ya haraka mbili, basi ilibidi na hapa napo afuate kipimo alichotoka nacho huku, na pia afuate kipimo kile kile ambacho alikwenda nacho huku mbele, sababu huku alivuta sana, huku alivuta sana, hapa akapunguza. Wakati hii na hii na hii zote ni hukumu moja. Imamu anasema wallafdhu fi nadhirihi kamithlihi. Hivyo kwa kuwa hapa alivuta sana, Alivuta sana, na hapa alivuta sana, basi na hapa pia alitakiwa avute zaidi ya zile haraka mbili ambazo alizivuta. Hivyo tunamwomba afanye uwiano kati ya hapa na hapa na hapa. Kama alisoma afalam yanzuru ila samaa, hapa akasoma fi amri, basi itakuwa ni kosa. Alitakiwa asome kama hapa fi amri marije. Kwa hiyo hili aliangalie vizuri. Nadhani haya ni maeneo mawili ambayo tunamuomba ayaangalie sana. Jambo jingine kwa ukhti Mwashamba ni herufi zake. Herufi zake nyingi au takriban zote zinakuwa ni harfu zilizo nyepesi nyepesi, wakati kumbe kwenye Qur'ani harfu zimegawanyika. Kuna harfu nyingine ni nyepesi na kuna harfu nyingine ni nzito. Kwa hiyo ajaribu kuchunga wapi harfu hii inakuwa ni nzito na harfu hii ni nyepesi. Kwa mfano tamko fauqahum, fauqa, ukiangalia fa, ukiangalia wa, zote ni nyepesi, lakini qaf ni nzito. Sasa yeye kwake zote zilikuwa ni nyepesi. Fauqahum, fauqahum, hapana, iwe fauqa, qa, qa, isiwe qa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyaona kwa ukhti Mwashamba Bakari, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ukhti Halima pale Buza, masha Allah, masha Allah, ameendelea kusoma katika hali iliyokuwa nzuri sana, ila leo tumuombe maeneo matatu haya aangalie vizuri. Eneo la kwanza, tamko mitna, aidha mit, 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 hii sauti hii mit, mit, hii ni hams, tumuombe isikika, tuisikie hii mit, isiwe mitna, mitna, iwe mitna. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tamko hafidh, ile dha hatukuisikia kabisa ikisomwa, tumeisikia sauti ikikatika tu, hafidh, hafidh. Sasa tuisikie na ile dha, hafidh, hafidh, namna hiyo. Sehemu yetu ya mwisho ni tamko marije, ijim nayo aigonge, marije, marije, aigonge nayo. Huyu ni ukhti Halima. Tumalize kwa mama yetu Ummu Hafsa, masha Allah, naye alisoma vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo tunamuomba naye ayaangalie vizuri. Moja ni hili alajibu, bal ajibu, hilam ina sukun, lam ina sukun, yeye ilikaribia mno lamu yake kuisoma kuwa ina fatha. Kwa hiyo aihakikishe anaisoma sukun, bal ajibu, bal ajibu, ise bala, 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 inakaribia kwenye fatha, ibaki kwenye sukun, bal ajibu. Halafu pia hapa napo akaja akasimama. Alivyosimama hapa alisimama kwa minhum, hapana, ni minhum, yeye akasoma minh. Alajibu an jaahum mundhirun min, min. Hii mim akaiacha, hii mim akaiacha. Kwa hiyo kama itakuwa nilivyomsikia ndivyo alivyosoma, tumuombe hii mim nayo aisome mundhirun minhum, minhum, namna hii. Hii mim tuisikie, kama itakuwa nilivyomsikia ni sahihi. La, kama alisoma vizuri, basi masha Allah, Mwenyezi Mungu ambariki katika usomaji wake huo. Sehemu nyingine ni tamko raji'u, raji'u, ra, ra. Hii ra ili tamko limeanza na harfu ya ra, yeye tulimsikia akisoma la, raji'u, isiwe la iwe ra. Raji'un ba'id, raji'un ba'id, raji'un ba'id. Sehemu nyingine ni tamko wa indana, wa indana, wa inda. Hidal ni maftuha, yeye aliyesoma kwa kasra, wa indina, wa indina, iwe wa indana, wa indana. Kwa hiyo hapa Aangalie kwenye haraka, badala ya kasra aliyoisoma aisome fatha ambayo ndiyo yenye nafasi yake. Tumalizie na sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho ni jaahum, jaahum fa. Hapa lamma jaahum fahum, hapa yeye alileta ghunna, alisoma lamma jaahum fahum, jaahum, isiwe ghuna ile haitakikani kuwepo. Bal kadhabu bilhaqqi lamma jaahum fahum, jaahum fahum, isiwe jaahum fahum. Hii ghuna hii, sauti hii haitakikani kuwepo. Mpaka hapa nadhani itakuwa tumemaliza kwa wasomaji wetu wote ambao tulibahatika kuwa nao katika kipindi hichi cha leo. Kumalizika kwa wasomaji hawa na kuwashauri kwao, maana yake ni kwamba kipindi chetu cha leo kinaishia hapa, lakini kumalizika kwa kipindi cha leo ndiyo maandalizi ya kipindi kijacho. Hivyo basi ni kuombe tukutane juma lijalo, baada ya kukushukuru sana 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 kuacha ya kwako, tukatenga muda tukaipa muda Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa tendo hili na amali hii, Mwenyezi Mungu atubarikie katika maisha yetu, atufanyie sahali riziki zetu na atupe mwisho ulio mwema, kama ambavyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waalimu na mashekhe zetu, wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awabariki na awasamehe mule ambamo walimoteleza. Mimi na wewe tukutane wiki ijayo kunako majaliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.